Nani? Fungua. Oh, blaza. Chamuna nini? Na maongezi nayo kidogo nahitaji tuzungumze. Kwa nakuhitaji barazani fast. Ah, sawa basi. Tangulia basi, mimi kuna mchezo fulani ndio nipo finali sasa hivi, kuna game nalicheza na mmoja na nitakuja kuzungumza. Hili jambo lina umuhimu sana kuliko huo upuzi wa game yako. Kuna mazungumzo kidogo nakusubiri barazani. Changamka. Ah, sawa, sawa. Mbona kama kuna kisirani hivi? Hamna wasiwasi wako. Njoo barazani. Inafikia hatua blaza kama tunatishana. Sijajua kuna changamoto gani ambayo inakufanya wewe unakasirika hivyo na panic. Alafu ukizingatia kwamba sisi ni ndugu. Tueleweshane kistaarabu basi, yaani kunjua ndita. Ungekuwa unataka mimi nikunjue ndita, usingekuwa unafanya upumbavu ambao unafanya na pia unajirudia mara kwa mara. Kama ungekuwa unataka mimi nije hapa kwa furaha, usingekuwa unaiba, usingekuwa unavunja nyumba za watu, usingekuwa unafanya kila aina ya uhalifu. Mimi nakuja ndita kwa sababu nachukia maovu yako unayoyafanya. Na kingine, tumekuachia nyumba isiwe ni chaka la kufichia vitu ambavyo unavyoviiba. Unanielewa mpumbavu? Tumekuachia nyumba ili uikalize, na pia tumekuona wewe ndio kijana mdogo ambaye unaweza ukalinda hii nyumba. Wengi wengi wetu tuna kazi nyingi za kufanya, lakini umevunja nyumba ya mzee Mtoti pale, taarifa nayo mwanzo mwisho. Na pia umevunja nyumba kule ya mzee Kingochi, pia nayo taarifa. Na ukiachana na hapo, jirani tu hapo jana pia umefanya tukio, taarifa zote ninazo. Kwa nini unafanya upumbavu? Kweli mimi nimekubali nimekosa, lakini kufanya kosa sio kosa. Kosa kulirudia lile kosa ulilofanya. Naomba uwe kipaumbele, ufuatane wewe mbele, mimi nyuma, kwenda kuniombea misamaha kwa majirani zangu wote niliowakosea. Haimaanishi kwamba hii ilikuwa ni chaka ya kufichia maovu yangu. Hii nilifanya kuwa kama nyumba, na ndio maana utahangaika kote humu, hautaona chochote nilichokifanya. Lakini naomba unisamehe kwa sababu ukiachana na cheo cha ukaka, pia wewe ni kama baba kwenye familia. Naomba nisamehe kwa hilo blaza, mimi nimekosa. Nacheka kwa uchungu. Nilikuwa nakutega tu, sio kwamba nimeona au nimeshuhudia kwa macho, hapana, ila hizi taarifa nimeambiwa. Na ulivyokuwa mpumbavu ama mjinga, umekubali, yani umefanya, umekubali. Na ukifahamu kwamba labda mimi nitafanya ambacho umeniambia kwamba uwe mbele, mimi niwe mbele, uwe nyuma, kwenda kukuombea msamaha. Eh? Nani anafanya huo upumbavu? Na kwa miaka hii ya karibuni tumechange mfumo, yani kwamba kosa moja ni sawa na makosa 1000. Kwa hiyo hatuwezi tukasamee makosa 1000. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuwa makini, usichokuwa nacho makini kitakugharimu kama inavyofahamika. Kwa hiyo siwezi nikasamee huo upumbavu. Na kingine kwamba hii nyumba haitakuwa peke yako tena kama ilivyokuwa mwanzo. Utakuja wenza kwako. Narudia kwa mara nyingine, nasema siwezi kusamehe huo upumbavu. Kaka, mbona mimi ninafahamu fika kwamba Mke wa Madobe kaka, we unamla, na pia ninafahamu fika kwamba mke wa bwana nani kule pia unamla, na kingine zaidi hata simu unaotumia ninafahamu kwamba ya mkewe na Sele. Hilo pia nalifahamu, lakini mbona mimi nilijaribu kulimezea mate au unashindwa kumezea mate vitu vidogo? Kwa nini kaka, eh? Unashindwa kumezea mate vitu vidogo aliyakuwa wewe unaharibu familia tatu, eh? Wake zake unaharibu wake za watu. Mimi hilo nafahamu, lakini nimekaa kimya kwamba kufahamu kwamba na wewe mambo yangu mimi unayafahamu. Kwa hiyo ulikuwa unayamezea mate, kumbe ulikuwa hujayapata, lakini umeshindwa kuyamezea mate. Sasa cha msingi hatumezeani mate, nenda katangaze kwa majirani, kwa sababu mimi kote tayari ninafahamika kwamba mimi ni mwizi. Hilo linafahamika, alifichiki, ni pembe la ng'ombe. Sasa wewe ulikuwa unajificha ficha, sasa watu hawajui. Mimi acha nikatangaze, wale wanawake wanajua kwa mimi nafahamu. Kwa hiyo mimi cha kufanya naenda kuwaambia wale wanawake kwamba mimi natangaza hiyo issue na hiyo simu, mimi naenda kumwambia mumewe kwamba hiyo simu mkewe sasa kwa imepotea, kumbe unayo wewe. Sasa mimi sina muda kupoteza muda, acha niende nikalimwage. Nikalimwage kaka. Ni hilo tu.
Msikilize Dashi, msikilize Dashi. Mimi ni kaka yako, na pia jambo la wizi ni jambo ambalo linasameheka na linasameheka kabisa, na ukizingatia kwamba sisi ni udugu wetu wa damu na hamna mtu wote ambaye ataweza kutugombanisha sisi. Ni vitu vidogo ambavyo vinaweza vikasameheka, na pia wewe pia unaweza ukavilia buyu, ukavisamehe, vikaishia hapa kifupi kiujumla. Na mimi nilichokuja kukwambia kwamba ili godoro hapo ulitoe ili mradi panya hawawezi kutoka. Kwa hiyo mimi nina harakati nyingi za kufanya, na usinyakue mguu ukaenda popote. Ndio tushayajenga kiufupi. Nilifikiri haufahamu pumbavu zako, kumbe unajua. Mtoto mbea wewe.